Ngoma inaanza pana huyu dada muuza mgahawa, lakini dada ni bonge moja la tajiri, lakini ile dada anajifanya muuza mgahawa tu. Jina lake anaitwa Mary. Huwezi kuamini huyu dada tajiri Mary, yeye anaamua kujifanya maskini tu. Kumbe huyu dada Mary yeye anataka kujua ni mwanaume gani ambaye anampenda kweli. Basi unaambiwa dada Mary yeye anaamua kujifanya maskini, anauza mgahawa tu, lakini dada Mary anasaidia watu kinoma. Yaani dada Mary yeye ana bonge moja la roho nzuri. Mara ghafla udada Mary anakuja kukutana na mshikaji, jina lake anaitwa Gabriel. Huwezi kuamini mshikaji Gabriel akaa anapata pesa nyingi kinoma kutokea kwa udada muuza mgahawa, na mshikaji msanii Gabriel yeye akaa anamdharau kinoma udada muuza mgahawa, ili anamchukulia udada Mary wa kawaida tu. Huwezi kuamini anabeba pesa kwa udada muuza mgahawa Mary, na mshikaji Gabriel msanii yeye anaenda kumpa mpenzi wake. Basi mshikaji anakuja anabeba pesa kwa udada Mary muuza mgahawa, afu anaenda kumpa mpenzi wake. Kumbe udada Mary muuza mgahawa yeye ni bonge moja la tajiri. Kilichokuja kumkuta mshikaji msanii Gabriel unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza pana huyu dada katoka benki, jina lake anaitwa Maria. Mara ghafla huyu dada pana mshikaji mmoja hivi akaa anakuja anamsumbua kinoma, dada anamuomba pesa. Mshikaji jina lake anaitwa Utega. Unaambiwa mshikaji Utega anamuomba pesa kinoma udada Maria, kwa sababu huyu dada Maria katoka benki. Basi ile mshikaji Utega anamuomba tu pesa udada, lakini dada Maria akaa anasema hapana, wiki iliyopita tu nimekugea pesa, yani kila muda ukiniomba pesa mi wanakupa tu pesa, ila sasa hivi hapana, mi nakwambia siwezi kukupa pesa. Huwezi kuamini udada Maria akawa anagoma kabisa kumpa pesa mshikaji Utega. Ikawa ni siku ambayo inafuata, kumbe udada Maria yeye waga anauza chakula mitaa hii. Basi mshikaji Utega akaa anakuja kwa Maria, mshikaji anasema leo ana njaa kinoma, hata hana pesa. Yaani mshikaji Utega yeye anasema maisha yamemlima kinoma, hata haelewi kapagawa. Basi mshikaji Utega anaomba kinoma hata apate chakula kwa udada muuza mgawa Maria. Lakini udada Maria dada fulani hivi ana roho nzuri kinoma, licha kwamba udada anauza mgawa mitaa hii. Huwezi kuamini kweli udada akaa anampa chakula mshikaji Utega, na Utega akaa anakula msosi kwa udada Maria huku anapiga mastori tu. Upande wa pili pana huyu mshikaji ni msanii, jina lake anaitwa Gabriel. Huyu mshikaji yuko hapa ndani yuko na udada ndemu wake. Huwezi kuamini dada kana muomba pesa kinoma mshikaji, kwamba dada yeye anataka pesa ya vipodosi, na huyu mshikaji msanii Gabriel yeye hana pesa kabisa. Gabriel akana anamwambia udada, dada mimi nakwambia siku moja nitakuja kuwa maarufu na nitakuja kuwa tajiri, mimi pesa nitakupa, sawa eh? Lakini dada demu wake na msanii Gabriel akaa anasema hapana, dada yeye anachotaka ni pesa tu. Naambiwa dada anataka pesa kwa ajili ya kwenda kununua vipodosi. Da, basi mshikaji Gabriel akawa anapagawa kinoma ili anawaza tu. Demu wake na msanii Gabriel anachotaka ni pesa. Huku upande wa pili kwa mama ntilie Maria, huwezi kuamini mshikaji Utega baada ya kupewa msosi na dada Maria, ile mshikaji akaa anagonga msosi. Mara ghafla akaa anakuja dada mmoja hivi bonge moja la pisikali, na mshikaji Utega pesa hana, msosi wenyewe kwanza akapewa tu na udada Maria. Huwezi kuamini mshikaji Utega akaa anaielewa kinoma ipisi, na baada ya kula msosi mshikaji Utega akaa anaifuata ipisi ili anakuja anaichekesha chekesha, yani mshikaji anampanga kinoma udada piskali. Basi huwezi kuamini mshikaji Utega akawa anakuja kutengeneza mahusiano na huyu dada, wale wadada wa mjini, yani umekutana naye leo unamalizana naye leo. Kumbe mshikaji kwenye nyumba ambayo anakaa ni nyumba ya dada Maria muuza mgawa, mdogo wake na Maria akaa anaona kwamba mshikaji Utega anachokifanya anazingua, lakini ndio hivyo mshikaji Utega hajali wala cha nini. Lakini huku upande wa pili Maria yeye anaendelea kuuza msosi tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Gabriel akaa anakuja kupata msosi kwa udada hapa mgawani, lakini Gabriel ile ana mawazo kinoma, anawaza tu. Lakini huyu dada muuza mgawa Maria ile akaa anamuuliza Gabriel, Gabriel, wewe una shida gani? Mbona kama una mawazo kinoma? Lakini Gabriel akaa anasema yuko sawa tu. Udada muuza mgawa Maria, dada akaa anasema hapana Gabriel, kumbuka udada, dada ni bonge moja la tajiri. Dada waga anajifanya kama anauza mgawa tu hapa. Dada Maria anajifanya kama ana maisha ya kawaida tu muuza mgawa. Lakini baadaye mshikaji Gabriel akaa anamwambia udada Maria kwamba unajua nimekaa hapa nina mawazo kinoma kwa sababu nimeshindwa kulipia pesa ya studio, ndio maana unanikuta nawaza kwelikweli. Kumbe mshikaji Gabriel mshikaji muongo. Mshikaji ameombwa pesa ya kwenda kununua vipodozi na mpenzi wake, lakini mshikaji alikuwa hana pesa, na ndio maana mshikaji Gabriel ana mawazo kinoma. Ila udada Musa Mgawa Maria basi akawa anasema usijali, hiyo pesa ya kwenda kulipia studio shingapi? Huwezi kuamini dada Maria akawa anatoa pesa nyingi kinoma, ile anakuja kumpa huyo mshikaji msanii Gabriel. Masaa akaendelea kusonga mbele, mdogo wake na Maria akawa anakuja kumwambia ukweli Maria, unajua mshikaji Utega ambaye unakaa naye kama mpenzi wako, mshikaji alikuwa analeta mdada pale nyumbani, afu mshikaji anakuletea bonge la dharau. Lakini udada Maria, dada akawa anasema sawa tu, naamini siku moja Utega atakuja kubadilika na kuwa mtu poa. Yaani dada Maria ambaye anajifanya muuza mgahawa, kumbe dada ni bonge moja la tajiri. Dada ni mvumilivu kinoma, anamvumilia Utega tu. Huku ni upande wa pili kwa mshikaji msanii Gabriel ambaye kakopeshwa pesa na Maria ili aende kurekodi studio. Kumbe mshikaji yeye amekopa pesa ili aende kununua vipodozi vya demo wake. Unaambiwa mshikaji Gabriel ile kakamata ile pesa amekuja kununua vipodozi kama vyote, anakuja kumgea mpenzi wake na ile wanafurahia tu. Yaani pesa ambayo kapewa mshikaji hajaenda studio hala cha nini, yeye anafurahia tu na demo wake hapa ndani. Na huku upande wa pili kwa Mwamba Utega, Mwamba hajatulia kabisa. Leo alikuwa na dada mwingine, ile wamegeana burudani na huyu dada, kumbe pesa ya kumgea udada wa watu hana. Dada akawa anasema anaondoka na TV hapa ndani. Mara ghafla dada Maria akawa anakuja. Dada Maria yeye unaambiwa ana roho nzuri kinoma. Dada yeye anajifanyaga muuza mgawa tu, kumbe dada ana pesa zake. Dada akawa anamsaidia Utega, anamlipa pesa huyu dada, halafu TV inakuja kurudishwa ndani. Yaani dada anampenda kinoma Utega. Dada Maria anamsaidia tu Utega, wakati mshikaji Utega mieyusho kinyama. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada Maria anaendelea kuuza msosi tu. Huku upande wa pili ni kwa demu wake na ule mshikaji msanii Gabriel. Dada demu wake na msanii akawa anamsimulia rafiki yake kwamba unajua rafiki yangu, yani Gabriel sasa hivi ananinunulia kila kitu, ile kaenda kuninunulia mpaka vipodozi. Yani usanii wake Gabriel sasa hivi unamlipa. Kumbe Gabriel yeye ile pesa kapewa tu na ule dada mgawa akarekodi, na yeye akaenda kumnunulia mpenzi wake vipodozi. Siku zikaendelea kusonga mbele, na leo mshikaji Gabriel akawa anakuja tena kwa udada Maria muuza mgahawa. Mshikaji Gabriel anapiga stori kinoma na udada muuza mgahawa Maria. Mshikaji anasema ameshapata ile pesa ya kurekodi, lakini mshikaji Gabriel sasa hivi anataka kuonekana kama mshikaji fulani hivi msanii ana pesa. Anamwomba udada Maria amsaidie ili Gabriel aonekane kama mshikaji fulani hivi ana gari, yani ana maisha mazuri, aonekane kama msanii fulani hivi kajipata. Dada Maria muuza mgahawa, dada ni bonge moja la tajiri, anaendelea kujifanya muuza mgahawa tu, na dada ana roho nzuri kinoma, ili akana kamata pesa anamfinyia tu mshikaji Gabriel kwamba Gabriel, kamata hii pesa itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo. Na bibi Maria anafanya hivi Utega akiwapa, lakini mshikaji Utega akawa haoni. Kumbe mshikaji Gabriel baada ya kubeba pesa, mshikaji anakuja kumgia huyu demu wake, halafu mshikaji Gabriel anakuja kumwambia demu wake kwamba nimepata moja kati ya dada mmoja hivi muuza mgawa, dada fulani hivi boya boya tu ananionga pesa. Unaambiwa Gabriel pamoja na huyu demu wake ili wanafurahia tu hapa ndani, lakini udada demu wake na Gabriel yani kama vile amkubali Gabriel, yeye yuko na Gabriel kwa ajili ya kupata pesa tu. Na dada akawa anamuelekeza ukweli Gabriel kwamba unajua Gabriel, usanii peke yake haukutoshi, hebu tafuta na kazi ya kufanya pia. Upande wa pili ni kwa mshikaji Utega. Utega akawa anakuja kukutana na huyu jamaa yake wamesoma wote. Jamaa yake na Utega sasa hivi ana maisha mazuri kinoma. Ile Utega akawa anashangaa tu, wewe familia, mbona una maisha mazuri kiasi hicho? Da, wewe familia noma ujue. Na huyu mshikaji wake na Utega kwa sababu sasa hivi kajipata, mshikaji wake na Utega akawa anampa pesa Utega, ile Utega anafurahia tu kwa barabarani. Mshikaji Utega anakuja kukutana na udada, mshikaji anamnunua huyu dada. Yaani Utega hajatulia kabisa, mwamba ile asomeki. Mwamba akashapata pesa kidogo tu anakuja kumnunua huyu dada. Na huku upande wa pili kwa msanii Gabriel, Gabriel akiwa pandani, ile akaa anajadili tu kwamba lazima nionekane msanii fulani hivi nimejipata, nionekane na maisha mazuri. Hapa cha kufanya niende kwa yule dada Maria. Dada Maria najua atakuwa na pesa, anaweza kunikopesha ili mashabiki zangu waone kama mimi nina maisha mazuri. Kweli msanii Gabriel akaa anakuja anamwelekeza udada Maria kwamba Maria, ili msanii nianze kupiga pesa lazima nionekane kama nina maisha mazuri, nionekane kama nina gari nzuri ili watu waone nina pesa, na hata watakapokuwa wananiita kwenye show ili waniite kwenye show za gharama. Kwa nisaidie nionekane kama nina nyumba nzuri, nionekane kama nina gari nzuri. Yani kiufupi mimi nataka kuonekana kama msanii fulani hivi bonge moja la brandi. Dada Maria akaa anasema hamna shida, mimi nitakusaidia kila kitu Gabriel. Na huku Utega baada ya kupata pesa kidogo tu kutokea kwa rafiki yake, unaambiwa Utega anabadilisha wadada tu. Mdogo wake na Maria akaa anamwambia Utega, Utega hebu acha tabia zako basi. Yaani unamfanyaje hivyo dadangu? Wewe unabadilisha wadada tu kila saa. Da, lakini mshikaji Utega hajali wala cha nini. Huku ni upande wa pili kwa udada demu wake na msanii. Dada anavimba tu kwa rafiki yake kwamba nimesikia mume wangu msanii Gabriel amempata dada bonge moja la boya. Yaani na huyo dada anamuonga tu pesa mume wangu msanii. Kwa hiyo msanii Gabriel sasa hivi mume wangu ana pesa anavimba tu. Na huku upande wa pili kwa Bibi Maria, mara ghafla Bibi Maria kana kuja kupewa taarifa kwamba mpenzi wake Utega leo yuko na moja kati ya dada mwingine anafurahia tu. Maria kama amini aende akatazame. Kweli Maria kana kuja kufika hapa nyumbani, anachokiona dada Maria amini. Mpenzi wake mshikaji Utega hata kasi ana. Kila kitu anamtegemea Maria. Huwezi kuamini mshikaji, lakini unaambiwa mshikaji Utega alikuwa na huyu dada, na mshikaji Utega akawa anaburudika tu na huyu dada, ile wanapeana buruda tu vibe kama zote. Na dada Maria kamfuma Utega. Na mbaya zaidi Maria amemfuma Utega yuko na moja kati ya bibi ambaye anamjua kabisa. Huwezi kuamini kabibia kakaka anamuomba tu msamaha Maria kwamba Maria, samani mimi sikujua kwamba Utega ni mume wako. Basi kadada ile kakaka anakimbia tu kanachomoka. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Gabriel. Gabriel baada ya kupewa pesa na Maria, msanii Gabriel yeye ananunua vitu vya gharama kinoma, anakuja kumgea ude mwake. Yaani mshikaji msanii yeye anapewa pesa na ule dada Maria muuza mgawa, lakini mshikaji msanii yeye anakamata zile pesa anakuja anamgea udada demu wake. Yaani mshikaji miayusho kinyama unaambiwa. Bibi Maria muuza mgawa anamwonea huruma kinoma mshikaji ya rekodi ili awe bonge moja la maarufu kama anavyotaka. Kumbe mshikaji akipewa pesa anaenda kumpa demu wake. Lakini dada Maria hajui chochote kile ambacho kinaendelea. Dada Maria kana kuja kwa mshikaji Utega huko anamkanya tu kwamba Utega abadilishe tabia. Mshikaji hata kazi ana, ila mshikaji kazi yake ni kudanganya wasichana tu. Na mshikaji Utega yani anabadilisha wasichana, yani kila kukicha Utega yuko na demu huyu, kesho yuko na demu mwingine. Dada kana mshauri Utega kwamba Utega aachane na hizi tabia. Utega akiendelea na hizi tabia basi dada hawezi kuwa na mshikaji Utega. Siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji msanii Gabriel akaa anafunga safari mpaka kwa Maria. Maria akaa anasema Gabriel, hamna shida, kama unahitaji kuonekana kama ni mshikaji fulani hivyo, una nyumba nzuri, msanii una gari zuri, sikia, nakupa hati ya nyumba, ni nyumba ambayo nimekupangia bonge moja la nyumba ya kifahari, alafu pia nimekutafutia na gari zuri, nimekukodia hii gari kwa ajili ya kutembelea ili uonekane una bonge moja la maisha mazuri, mimi nakwambia. Da, basi unaambiwa ile Gabriel akawa anavimba tu. Kumbe mwamba msanii anamchezea tu mchezo udada wa watu Maria. Mwamba anakuja kuchukua pesa kwa udada Maria. Dada Maria anampambania kinoma mshikaji msanii. Kumbe msanii ana demu wake, na ile msanii Gabriel kashapewa document ya nyumba pamoja na document ya gari, anaondoka. Kuna udada mmoja kana anakuja kumshauri Maria kwamba Maria, wewe unampa kila kitu huyu msanii, lakini haumjui vizuri huyu msanii, inaweza kama muuni. Ila Maria kana anasema hamna shida, huyu msanii mimi namjua vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Kumbe huku upande wa pili udemu wake na msanii anakuja anavimba tu kwa rafiki yake kwamba unajua mume wangu msanii Gabriel kila kitu nikitaka na mcontrol anaweza kupata. Sasa hivi nimesema atafute bonge moja ya nyumba ya kifahari pamoja na gari, yani sijui katoa wapi pesa mume wangu msanii kashapata. Da, basi dada rafiki yake na huyu dada mpenzi wake na msanii ile akaa anashangaa tu, yani wewe unaweza kumcontrol vipi Gabriel? Manake kila kitu ambacho unataka kwa Gabriel wewe unapata, unawezaje kumcontrol vile Gabriel? Huwezi kuamini dada ile akaa anavimba tu, yani kwamba mimi chochote kile ambacho nataka kwa Gabriel mimi naweza kupata, yani mimi yule msanii nimeshamweka hapa. Rafiki yake na dada mpenzi wake na Gabriel ile akaa anashangaa tu. Upande wa pili ni kwa mwamba Utega. Utega huwa anapewa kila kitu na ule dada Maria, lakini mshikaji Utega anaendelea kubadilisha wasichana hapa magetoni. Mshikaji ajali wala cha nini, ile mshikaji anaingiza wasichana kisirisiri anawatoa. Mdogo wake na Maria akawa anaona huyu shemeji vipi, mbona anamfanyia hivi dada? Dada akamkanya kinoma mshikaji Utega, lakini Utega habadiliki kabisa. Na kwa upande wa pili kwa mshikaji msanii anakuja kumwambia mpenzi wake ameshapata kila kitu na sasa hivi ameshahamia hapa kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Kumbe mshikaji msanii kapewa nyumba pamoja na gari ili kutengeneza attention kwamba mshikaji Gabriel yeye ana nyumba nzuri pamoja na gari nzuri. Hiyo yote kasaidiwa na bibia Maria muuza mgawa, ila mshikaji anakuja kwa demu wake anavimba kwamba hivi vitu ni vya kwake. Yaani mshikaji Gabriel yeye mshikaji anazingua koli, mshikaji ni jau. Baadaye msanii Gabriel akawa anazungumza na mpenzi wake. Mpenzi wake akawa anasema mimi na shida kinoma ya pesa Gabriel. Cha kufanya mimi nataka nijipitishe kwa huyo dada ambaye waga anakupa pesa. Manake huyo dada Maria inaonekana dada ana pesa. Ngoja nikajifanye kama nimepita kwake nimedondoka nahitaji msaada. Najua tu atanisaidia. Huwezi kuamini kweli Gabriel akawa anampanga huyo demu wake kwamba Maria anaishi sehemu fulani. Ukienda sehemu wewe ukidondoka tu jifanye kama unaomba msaada. Mimi najua Maria atakusaidia. Kweli bana. Demu wake na mshikaji msanii Gabriel akawa anafanya hivyo. Ilio dada Maria anatoka kuelekea zake kwenye mitikasi, anashangaa kuna dada Dada mmoja hivi kadondoka hapa anahitaji msaada kinoma. Ile dada analia tu. Dada anasema ana shida ya pesa aende hospitali. Huwezi kuamini dada Maria yeye ni dada ana roho nzuri kinoma. Dada Maria kana anamsaidia huyu bibie. Kumbe udada anafanya makusudi tu ili anataka kumbebea pesa udada Maria. Siku zikaendelea kusonga mbele. Kumbe kuna udada mshikaji Utega kipindi anatoka toka tu na kila dada ameshampa mimba huyu dada. Leo mara ghafla bibie Maria akana kuja kupewa taarifa kwamba mpenzi wake mshikaji Utega ameshampa mimba huyu dada. Dada akawa analalamika kinoma kwa Maria, na ile baadaye Maria akana kuja anamkanya Utega kwamba Utega, mimi siwezi kuendelea na wewe kwa hizi tabia zako, manake Utega hujatulia kabisa, hata ueleweki. Yani Utega mambo yako mimi hata siyaelewi. Utega wewe ni mieyusho kinoma yani. Na huko kwa msanii Gabriel unaambia mshikaji Gabriel anaendelea kuvimba tu. Yani Gabriel anaendelea kufurahia na huyu dada. Mali zote ambazo Gabriel kapewa na yule dada muuza mgawa, anaendelea kuvimba tu akiwa na huyu bibie mpenzi wake. Ile Gabriel anafurahia kinoma na huyu dada. Kumbe mali zote mshikaji Gabriel msanii kapewa na yule muuza mgawa, lakini Gabriel hajali wala cha nini. Ile Gabriel anavimba tu sasa hivi anajifanya kama kajipata. Kumbe mali zote sio za kwake. Ile wanaendelea kusaini tu vitu anadai ya kwamba vya kwao, kumbe sio vya kwao, wamesaidiwa tu na yule dada muuza mgawa Maria. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mshikaji msanii Gabriel akana shangaa mara ghafla akimtafuta mpenzi wake hampati, akimtafuta mpenzi wake udada Salome hampati kabisa, kwenye simu hapatikani. Mshikaji ile akaa anashangaa tu. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Utega, Utega naye sasa hivi akaa anasema mimi sitaki kabisa masuala ya wasichana, mimi sasa hivi nataka nizingatie tu kutafuta, nataka nizingatie kupambana. Utega akaa anawazingua wasichana wote ambao alikuwa nao kwenye mahusiano. Huku kwa msanii Gabriel anashangaa ule dada mpenzi wake Salome mpaka sasa hivi hampati, kila akimtafuta kwenye simu Salome hampati. Basi akaa anakuja kwa rafiki yake na Salome, ile anamuuliza tu, hivi umemwona mpenzi wangu Salome? Huwezi kuamini rafiki yake na Salome akaa anasema hapana, hajui Salome iko wapi. Unaambiwa msanii Gabriel ile akaa anapagawa tu. Sasa Salome itakuwa kaenda wapi? Mshikaji Gabriel alikuwa anavimba kidomo anapeana mali na udada Salome, kumbe hizo mali mshikaji Gabriel kapewa na Maria. Na sasa hivi Gabriel hajui kabisa Salome iko wapi. Basi unaambiwa Gabriel ile akaa anawaza kinoma akiwa na udada, ile anafikiria tu Salome itakuwa kaenda wapi, mbona mpaka sasa hivi hata kwenye simu simpati. Huwezi kuamini mshikaji Gabriel anakuja kwa udada rafiki yake na Salome, anamtafuta tu Salome mpaka sasa hivi hajui Salome iko wapi. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Utega akaa anakuja kwa Maria. Mshikaji Utega anasema sasa hivi yuko tayari kabisa kubadilika, manake mshikaji Utega alikuwa hajatulia. Mshikaji Utega alikuwa mambo mengi kwelikweli. Basi Utega akaa anakuja kumwambia Maria, yani Maria, mimi sasa hivi niko tayari kubadilika, nahitaji kufanya majukumu yangu kama mwanaume, sasa hivi mimi nataka kutulia. Mwamba Utega ile amekuja amekaa huku mtani. Mwamba Utega anawaza tu sasa hivi anatafuta kazi ya kufanya. Na huku upande wa pili ni kwa bibie Maria. Kumbe bibie Maria huyu muuza mgawa tajiri, bibie Maria alikuwa ni rafiki yake mkubwa kinoma na Salome, na alikuwa amemtuma Salome kwa ule msanii Gabriel kwamba Salome awe anamfuatilia ule msanii ajue msanii huwa anafanya nini akipewa pesa. Kumbe huwezi kuamini msanii alikuwa akipewa pesa, msanii alikuwa anakuja kumpa udada Salome, na kumbe Salome akatumwa na dada Maria. Dada tajiri muuza mgawa Maria, yeye alikuwa anamtafuta mpenzi mwaminifu ni nani. Huwezi kuamini Salome akaa anakuja kumwambia Maria, yani Maria, nilikuwa namcontrol Gabriel kwamba aje akuombe kila chochote kile ambacho anataka. Kumbe Gabriel alikuwa anatumwa na mimi Salome. Huwezi kuamini kweli Gabriel akawa anakuja kuomba kila kitu kwako Maria, afu Maria ukishampa yeye anakuja kunipa mimi. Maria, mimi nilikwambia, yani hao wanaume sio watu wazuri. Si unaona wewe ulikuwa unajifanya bonge moja la maskini, lakini unamsaidia Gabriel ili Gabriel awe msanii mkubwa, lakini kumbe Gabriel ukimpa pesa yeye anakuja kunipa mimi Salome. Kumbe udada Salome alikuwa ametumwa na udada Maria ili wamwangalie kweli mshikaji Gabriel hajatulia. Wamekuja kugundua kumbe Gabriel hajatulia kabisa. Na udada Salome akanamwambia Maria, sasa naenda kukuonesha kwenye ile nyumba ambayo umempa awe anaishi, yani kwenye ile nyumba ambayo umemkodishia Gabriel. Sasa hivi anabadilisha tu wasichana kila siku. Kama mimi nakudanganya, kesho nitaenda kukupeleka ukaone. Siku zikaendelea kusonga mbele. Kweli udada Maria muuza mgawa akana kuja kuletwa hapa nje na Salome, ili anashuhudia tu mshikaji msanii Gabriel anabadilisha tu wasichana hapa ndani, yani kaingia na huyu katoka na huyu. Yani mshikaji Gabriel msanii ili anafanya anasa kinoma, anafanya kama huu mjengo ni wa kwake. Kumbe udada Maria ndio alimgea huu mjengo Gabriel kwa ajili ya kufanyia kazi yake ya usanii. Kumbe mshikaji Gabriel hajatulia hata kidogo, ili anabadilisha wasichana tu. Basi dada Maria tajiri akana kuja kugundua kumbe mshikaji Gabriel hajatulia hata kidogo. Dada Maria tajiri akana kuja kumnyang'anya kila kitu mshikaji msanii Gabriel. Gabriel akana kuja kujikuta anabebewa kila kitu unaambiwa. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Utega. Utega akaa anaona sasa hivi hapana. Utega sasa hivi anapambana kinoma kama vile content creator. Ikawa ni baada ya miezi 6 baadaye, mshikaji Utega yeye alikuwa anapiga kazi kama content creator. Sasa hivi mshikaji Utega huwezi kuamini amekuwa Pesa kinoma ile kajipata. Basi mshikaji Utega akaa anakuja kurejea kwa udada Maria. Yani mwamba Utega sasa hivi kajipata kinoma kama content creator. Mshikaji Utega sasa hivi kwanza anapendeza kinoma. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Gabriel msanii, Gabriel sasa hivi kaishiwa, amekuwa hana kitu. Kumbe hata udada Salome ambaye alikuwa anajitia anampenda kinoma Gabriel, ile anamtuma Gabriel kwamba aende akabebe pesa kwa Maria. Udada Salome na yeye pia alikuwaga anatumwa na Maria ili ampime mshikaji Gabriel ni mtu wa aina gani. Kumbe Gabriel ni mshikaji fulani hajatulia kabisa. Basi Gabriel akaa anamwomba msamaha Salome, lakini Salome akaa anasema hapana. Yaani shida yako Gabriel, unatamana hujatulia. Yaani ulikuwa unabeba pesa kwa mwanamke mwingine afu unakuja kunipa mimi eti. Gabriel hata aibu hauna yani. Na huku upande wa pili kwa mwamba Utega, Utega sasa hivi ameshajipata, amenyoka kinoma unaambiwa. Basi Utega akaa anakuja kwa udada Maria, na ile Utega akaa anamwomba tu msamaha Maria kwamba Maria, mi zamani nilikuwa nazingua kinoma, lakini sasa hivi Maria mimi nimeshatulia, kwanza nimeshajipata, hebu kwanza tukamate pesa twende kusaidia watu mtani. Basi kweli Utega sasa hivi ameshakuwa ni bonge moja la tajiri. Yaani mshikaji Utega sasa hivi anakuja kumtanya anasaidia watu. Mshikaji Utega sasa hivi kajipata kinoma, ili anapambana hadi sio poa kama content creator. Na Utega ana bonge moja ya gari ya kifahari. Basi Utega pamoja na Maria sasa hivi wanapendana kinoma, ile wakawa wanakuja pande hizi wanatembelea tu mjengo ambao Utega sasa hivi anaujenga. Yaani Maria pamoja na Utega sasa hivi wanajikuta wanapendana kinoma. Basi Maria anakuja kugundua kumbe mshikaji Utega, mshikaji alikuwa hajatulia kwa sababu ya akili za utoto, lakini mshikaji Utega anampenda kinoma Maria. Basi dada Maria ambaye alikuwa anajifanya muuza mgahawa ili amtafute mtu sahihi, anakuja kugundua kumbe ni mshikaji Utega alikuwa ni mtu sahihi, sema tu ndio alikuwa na akili za utoto. Maria pamoja na Utega sasa hivi wakawa wanapanga mipango kwamba wanaenda kufungua bonge moja la hoteli, maanake sasa hivi wameshajipata kinoma. Na wasichana ambao mshikaji Utega alikuwa anawachezea mwanzo, kuna mmoja alikuwa ameshampa mimba na mtoto. Basi mshikaji Utega kana kuja kwa msichana kwamba atamtunza mtoto na atakuwa anamtunza huyo msichana, lakini Utega sasa hivi ana mpenzi wake ambayo ndio yule dada Maria. Huwezi kuamini, Utega kana anamtazama tu huyu mtoto ambaye alikuwa amemzaa na huyu dada, ila sasa hivi Utega anampenda kinoma dada Maria, manake dada Maria mtu wake sahihi kwake ni Utega na Utega mtu wake sahihi kwake ni Maria. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Sisi tunakubali.
Robotingwa sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae mbali.